Kuna siku wametuma goons hapo wakanipiga wakanitoa uchi hapa City Hall. Uchi wa mnyama wakanitoa uchi. But you go to the court, the case is being frustrated. If you go to Makadara Law Court, case 2205 of 2018, I was in jail for 2 years. Ya uongo. Na I was the chief of campaign of that motherfucker. Nikamkampenia, akawin MP, akisha win MP, anaenda pale Embakasi police station, anaandika kwamba I robbed him. Nakuja ninashikwa nawekwa jela for 2 years. Wewe nikuulize, mtu kama huyo huwezi ua? So mimi wanabunge power. Wanabunge power. Wanabunge power. Nataka kuaddress maneno juzi niliona kwamba kuna mbunge alipigwa risasi hapa, kuna mbunge alipigwa risasi hapa City Mortuary. Kuna wabunge wengi sana ambao wanafaa kuuliwa, wengine hata wanafaa kunyongwa mbele ya watu in public. Na nikwambie the reason why wananchi wamefika mpaka ile level ya kwamba wanachukua sheria mkononi, wanaua wao wabunge, ni kwa sababu the judiciary system does not work in this country. Mimi kuna mbunge aliniekelea kesi ya robbery with violence, nikakaa jela for 2 years. Na nikiwa jela huko akalipa watu huko wakuje wanifungue boot.
Order, order, order. It's very serious.
Akakuja kule akalipa watu, akalipa askari jela wanifanyie waniwekee sumu. Ni Mungu alinisaidia. Huyu mbunge akanisort up na mwanamke, wakasema kwamba mimi nimelala na bibi za watu na bibi ya mtu. Wakaleta watu wa media wakanipiga picha, wakaweka kwa social media, wakaweka kwa televisheni, kesi ya uongo. Na the media is the biggest reason why the judiciary is failing in this country, kwa sababu hao wanasiasa wanashikana na media na wanashikana na judiciary to frustrate these citizens. Mimi kuna mbunge saizi anatoka hapa Embakasi East, nikipata chance, ni vile tu anakuwa na polisi, nikipata chance huo mbunge mimi naweza muua hata niende jela, kwa sababu zile vitu hao watu wanafanyia watu hao wanabunge, you campaign for them, after campaigning for them, huyo jamaa wale watu tulimkampeni nao wote kule Embakasi East, 50% wako na kesi za robbery of violence za uongo. Every 2 weeks wanapelekwa jela, every 2 weeks wanapelekwa kotini. Just go to Embakasi East saizi uende uulize all the people who supported Babu Owino wako na cases pale Makadara Law Courts za robbery with violence za uongo. But the judiciary is failing because the judiciary does not work in this country. So this is the reason why wananchi, they're taking the law into their hands. Na hao wanabunge wengi kama hawezi pewa security na serikali, so many of them should be killed because of the things that they do to the people. Mimi my wife alizaa mtoto nikiwa kwa jela kwa sababu mbunge aliniwekea kesi ya uongo ya robbery with violence, nikakaa kwa jela for 2 years. Alafu wanakuja anasema kwamba the judiciary, that there's a lacuna in the law, that the judiciary, that the jurisprudence the law, a complainant has a reason to complain, and therefore hata ukipelekwa kotini, it is the weakness of the police that did not investigate. Hao wabunge wanafanyia watu vitu mbaya sana. Huyo ambaye amepigwa risasi juzi hapa anaitwa Ong'ondo Were. Do your investigations, the media, but the media is very corrupt. They will not give that information. And that's why we are very happy for the social media right now. It is only the social media that can expose the things that politicians are doing for people in this country. These politicians in this country, they do very bad things to the people. They murder people. They kill people. They do so many bad things. And if the judiciary can work in this country, I can tell you for free, if these MPs ambao wako hapa parliament are not given security by the government, our my MPs, most of them watauliwa na wananchi because of the things that they do to the people. Mimi ni Mungu tu anakuwaga ameniachilia, lakini kuna time hasira inaweza kukupanda kwa sababu mtu anakufanyia kitu mbaya, unaenda pale kotini, kama huyu ambaye anaitwa huyu Embakasi, nimempeleka makoti mingi sana hapa, but he bribes the judges. He bribes the judges. Kuna siku ametuma goons hapo wakanipiga wakanitoa uchi hapa City Hall. Uchi wa mnyama wakanitoa uchi. But you go to the court, the case is being frustrated. If you go to Makadara Law Court, case 2205 of 2018, I was in jail for 2 years. Ya uongo.
Na I was the chief of campaign of that motherfucker. Nikamkampenia akawin MP, akisha win MP anaenda pale Embakasi police station anaandika kwamba I robbed him. Nakuja ninashikwa nawekwa jela kwa 2 years. Wewe nikuulize, mtu kama huyo huwezi ua ukipata chance? Your wife anazaa. Your wife jamani akushika kama bibi yako ako pregnant 9 months. Unakaa huko kwa jela, your wife anazaa, you are not even there. Ati because I'm a member of parliament, niko na power. Member of parliament akataka magasia hii watu wanafaa kuuliwa wengi sana. What we want in this country is that we want politics of sanity. We want politics that respect the dignity of humanity. We want politics that respect the voters. What we have is the politicians in this country, they don't respect the voters. And the political parties that we have in this country, the political parties are the biggest failures in this country. Because political parties are sponsoring murderers to go to parliament. They are sponsoring conmen to go to parliament. They are sponsoring criminals to go to parliament. If these members of parliament or these people who are in government, if they are loved by the people, if they are not criminals, let them not be having the security of the police. Tuone kama wanaweza tembea hapa kwa streets, because all these people are criminals. That's why wanaogopa kila siku wanatembea na polisi. Na mimi nina support sana huyo jamaa ambaye alipiga huyo mbunge pale risasi. Mimi ningekuwa na chance hizi, ningekuwa nimeua mbunge mwingine hapa Embakasi East. Ni vile tu sina chance.